Yeye anauliza, je, serikali haioni umuhimu wa kubadili shule za msingi za tarafa ya Ngorongoro kuwa za bweni ili kunusuru maisha ya wanafunzi ambao wamekuwa wakitembea umbali mrefu, kwani eneo kubwa la tarafa hiyo ni sehemu ya hifadhi? Swali hili limeendelea kuelekezwa katika wizara katika imeelekezwa ofisi ya Rais TAMISEMI na Mheshimiwa Silinde anaendelea kujibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Catherine Valentine Magige, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa shule za msingi za tarafa ya Ngorongoro kuwa za bweni. Serikali kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali wa elimu imeanzisha shule tatu za bweni ambazo ni Nainoknok, Enduleni na Olbalbal zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1014 wakiwemo wavulana 590 na wasichana 424. Shule hizo zinachukua wanafunzi wanaotoka maeneo ambayo yana wanyama wakali na yaliyo mbali na maeneo ya shule na hivyo kuwawezesha wanafunzi kuhudhuria masomo bila kikwazo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuongeza mabweni katika shule hizo ili kuwezesha kuchukua wanafunzi wengi zaidi.
Mheshimiwa Kiruswa, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Na kwanza nitangulize shukurani za pekee kwa sababu serikali yetu imeendelea kutambua umuhimu wa kujenga shule za bweni katika wilaya za wafugaji ambapo kwa wastani mtoto hutembea hadi kilomita 13 kwa siku kufika shuleni. Swali langu la kwanza, je, kwa kuwa kuna shule kadhaa za bweni kongwe ikiweko shule ya bweni ya Longido ambayo ilikuwako kabla ya uhuru na ya Ketumbeine, serikali ina mpango gani wa kuzikarabati shule hizi za msingi ambazo baadhi ya miundombinu yake ni chakavu? Swali la pili, kwa kuwa idadi ya watu inaendelea kuongezeka na hizi shule za bweni tulizonazo za msingi zinazidi kuwa ndogo, serikali ina mpango gani wa kuongeza miundombinu ya madarasa na nyumba za walimu na mabwalo ili watoto waendelee kusoma katika mazingira rafiki na mzuri? Asante sana.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kiruswa, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza la msingi amejaribu kuainisha kwamba mpango upi wa serikali wa kuhakikisha tunakarabati shule kongwe za msingi nchini. Na wakati tunapitisha bajeti yetu, moja ya jambo ambalo tulizungumza hapa bungeni ni kwamba tumeshazitambua shule 726 kongwe zilizojengwa kabla ya uhuru na zile ambazo zilijengwa mara baada ya uhuru ambazo zimechakaa. Na mpango wa serikali sasa hivi tuko kutafuta fedha kuhakikisha kabisa kwamba tunazikarabati shule zote kongwe, na ahadi ya serikali iko pale pale kwamba tutazikarabati ikiwemo shule ya Longido ya msingi ambayo Mheshimiwa mbunge ameeleza. Lakini jambo la pili, mpango mkakati wa serikali ni upi kutokana na ongezeko la idadi ya watu na linapelekea wanafunzi vile vile kuongezeka hususan katika kujenga mabweni, mabwalo na madarasa ya kisasa. Kama nilivyoeleza awali kwamba na nyinyi wabunge wote ni mashahidi katika hili kwamba sasa hivi serikali tumekuwa tukijenga mabweni, tukikarabati mabweni na madarasa pamoja na miundombinu mingine ambayo inaboresha elimu hapa nchini. Na nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kabisa kwamba bado tuna mipango mingi, na miongoni mwa mipango tulionayo sasa hivi tuna mpango mpya wa shule bora, lakini vile vile tuna mpango wa Boost, tuna mpango wa SEQUIP, tuna mpango wa Equip. Mipango iko mingi sana, yote lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunaongeza miundombinu mashuleni na kuboresha miundombinu ya elimu nchini. Kwa Mheshimiwa Spika, wabunge wote muondoe wasiwasi. Serikali ya awamu ya sita tutahakikisha tunawafikia wote katika majimbo yenu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Cecilia Pareso, na nyinyi mnataka Karatu mabweni pia?
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Ni kweli kwamba katika wilaya ya Karatu tarafa ya Eyasi kuna shule ya msingi Endamaghang ambayo ni maalum kwa ajili ya hawa watoto wa kifugaji kwa maana ya Wahadzabe ambao wanatoka kwenye tarafa ya Eyasi, lakini wako wengine wanatoka wilaya ya Mbulu. Lakini shule hiyo ni ya muda mrefu, inahitaji marekebisho ya kimiundombinu ili hawa wanafunzi waweze kupata hiyo huduma muhimu ya elimu. Je, serikali sasa iko tayari kutizama shule hiyo na kuipatia fedha kwa ajili ya maboresho hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu katika hiyo hiyo nayo mtaichukua pia.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Cecilia Pareso. Nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba Tunalichukua jambo hilo na tutafanya marekebisho na tutaboresha hiyo shule. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana.